Dakika ngapi Sheikh? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu, yaliyosemwa ni mengi tena mazito tu kuhusiana na durusi ambazo tumestafidi kutoka kwa shekhe wetu na kwa mashekhe wengine pia. Allah wahifadhi. Nafikiri kutubu ambazo zilizotajwa hapa, ukiangalia zimbeba ya anwani ya al-khilafat zote, ukiziangalia hizi buhuthi zilizoandikwa hapa, ikhtilaf au ataamul maa al-mukhalif, mambo ya khilafu, wewe na mwenzako umetofautiana katika rai fulani, vipi mtaamiliana? Ni mambo ambayo yalikuwa yanaleta shida sana kwa baadhi ya tulabu ilmi, ilikuwa nasumbua sana kwamba una mtazamo mmoja tu, unashika masala basi unakwenda nayo, bihaithu tastati'u an tudallila al-akharin alladhina laysu ma'aka fi hadha al-mawqif, kiasi ambacho unaweza ukawahukumu wengine ambao wapo tofauti na ule msimamo wako kwamba wote wamepotea. Sisi tunaelewa kwamba katika masala ya khilafat kuna masala ya tarjih, na wanawachuoni wa kiusul wameleta mlango mzima kabisa at-tarjih, ukiwa na maana ya kwamba kuna masaili ambayo unaweza ukayafanyia qat'i na ukayafanyia tarjih. Masala haya yana aujuhi kadha, ama yana njia kadha, ama yana aqwali kadha, warajihu fi hadhihi almas'ala alqawl alfulani alladhi alayhi fulan wa fulan wa fulan adillatuhum kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kama la yakhfa ala shuyukhina alajilla. Na kuna masaili mengine huwezi kukata, kuna masaili mengine huwezi kukata, lakini yote haya utafahamu vipi? Lazima ukae chini ya ulama, chini ya mashekhe, chini ya walimu ambao ni munsifun, ambao yandhuruna al-adilla bidiqa walfahmi sahih, wanaangalia dalili kwa kumbipu zaidi na ufahamu ambao uliokuwa sahihi. Ukisoma chini ya ulama kama hawa, basi hili haliwezi kukupita. Mfano, naomba nitoe mfano kwa sababu nikianza kueleza eleza muda hata utaisha, hata sijamaliza hata kidogo. Mambo ni mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo yaleta shida katika nchi yetu hii, na sio nchi yetu hii, tunazungumzia nchi hii kwa sababu ni akhas, ama min haythu al-umum sehemu nyingi sana mambo haya yameleta shida, ama khasan fi dawlatina hadhi au fi biladina hadha, mas'ala tanataha fiha almuslimun biduni yani talathumi wala yani النظر ila al-akharin, pasina kutazama, bila kuwa na utulivu, bila kuangalia wengine, yaleta shida sana. Mas'alatu ru'yat al-hilal fi Ramadan dukhulan wa khurujan, na mpaka leo bado yaleta shida katika nchi yetu hii, haithu yudallilu almuslimuna ikhwanahum, Waislamu wanawahukumu ndugu zao wamepotea. Mwenye msimamo huu amuona yule mwenye msimamo ulioko dhidi yake kapotea, na yule mwingine amuona huyu mwenye msimamo huu kapotea. Duniani moja katika nchi za Tanzania ama katika nchi za duniani, mwandamo ule utalazimu watu wote wafunge na kufungua Aidha itawalazimu watu wa kule, kuleta shida sana. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, Sheikh alipoandaa bahth ya masala haya tuliyesoma vizuri, tukapata utulivu. Sisi tukawa tunakaa tunasikiliza tu watu wanavyogombana. Kwa wale ambao tulikuwa tunaweza kuwafahamisha, tuko nao karibu, tunawafahamisha kwamba haya mambo yako moja mbili tatu. Tuliona kwamba ni masala ambayo na kauli nyingi, kuna takriban kauli 8 za wanawachuoni, japokuwa al-Imam Ibn Uthaymeen katika Fathu Dhil Jalal al-Ikram sharh ya Bulugh al-Maram anasema kauli ambazo zina nguvu zaidi ni tatu, akaporomoka akasema lakini mbili hizi ndio zimesimama zaidi, kwa sababu hii ya tatu kana kwamba inakuja kucheza baina hizi kauli mbili, kwamba kila watu na mwandamo wao, likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu na mwandamo wao. Au kauli nyingine, idha thabatat ru'ya fi ayi baladin yalzam sa'ira almuslimina fi ayi bilad. Kauli nyingine ya kwamba unapoandama mwandamo sehemu yoyote itawalazimu wote duniani duna tafriq, pasina kutofautisha kwamba huu mwandamo utawahusu hawa hawa hautawahusu. Sasa nini cha kufanya? Likulli qawlin dalil, kila kauli ina dalili na kuna mitazamo ya wanawachuoni. Alafu la kushangaza sasa, ulama waliokuja kuikhtalifiana katika masala haya ni ulama ahli sunna wal jamaa, ni ahli sunna wal jamaa. Lakini swali la msingi sasa, tunasoma vitabu vile, hebu tuangalie ibara zao. Kila mwenye msimamo wake aliutetea vipi na alimzungumzia vipi mwenzake, ili sisi tuweze kujifunza. Si inaeleweka? Ili sisi tuweze kujifunza. Kwa ufahamu wangu mimi nilivyoelewa, na nafikiri ni hivyo, kila mmoja alieleza maukifu yake na dalili ambazo anazozitegemea na msimamo wake, duna an yudallila ghairahu, pasina kumhukumu mwenzake kapotea. Na mwingine au yule mwenye msimamo huu alitoa rai yake pasina kumhukumia mwenzake kapotea. Sasa khilafu kama hii inatakiwa tuichekeche, afu tuiweke wapi? Tuiweke katika ikhtilafu tadad, ama tuiweke katika ikhtilafu tanawu, ama al-afham ala hasabi taqsimat al-ulama, kwa sababu wapo waliosema ikhtilafu ni tatu: tadad, tanawu na al-afham. Lakini wapo waliosema ni mbili, afhamu wakaingiza kwenye tanawu, na hii ni ikhtilafu al-amal. Ala kuli hal, iwe tanawu au al-afham. Sasa nini hukumu ya masala yakija katika ikhtilafu kama hii? Bwana, tumia durusi masala haya, tumeyasoma vizuri masala haya, tukabaini kielimu kwamba haya ni masala ambayo ni tanawu ama ikhtilafu al-afham. Nini hukumu yake? Hukumu ni kwamba kila mmoja lahu hurriya ala al-ikhtiyar. Iko hivyo. Hatta دكاترة يعرفون، عفوا الشيوخ، مسألة أو خلاف إذا كان على يعني بموجب اختلاف التنوع لا إنكار لأحدهما على الآخر، أليس كذلك؟ اختلاف التفاهم، صح؟ أيوة، مدكتور amesapoti kwamba hakuna, hawezi kuweka msimamo mkali. Ikhtilafu al-afham ni kwamba kila mmoja anafanya kazi nini? Ufahamu ambao aliofahamu yeye, lakini kwa nasu. Na hii ina mifano mingi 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 toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu kama hii imepatikana, ipo. Kwa hivyo wasia wangu katika masala kama haya, masala ya ru'yatul hilal, hakuna, haina maana kwamba wewe usimwambie mwenzako rai yako. Mwambie bwana, mimi naona rai hii hapa ni bora zaidi, hebu wewe fuata hii rai. Aikwambia sawa sawa, hapana, mwache, usimhukumu kama kapotea, kiasi ambacho inafikia stage yule aliyetangulia kufunga aonekanwa kiroja, na yule aliyochelewa kufunga pia aonekana kiroja. Yako hivyo masala katika nchi yetu hii. Mambo wale saumu yao yule batil, na mwingine saumu yao batil.
Nani amekuambia? Hebu soma vitabu vyote afu tuambie nani aliyesema katika wanawachuoni kwamba yule ambaye alitangulia kufunga saumu yake ni batil, ama yule ambaye aliyotangulia kufunga saumu yake ni batil? Nani amekwambia? Hiyo ni moja. Masala mingine ni masala ya taswir. Masala ya taswir, kupiga picha hizi, moving camera ama picha hizi za photography. Falmahudu almaruf fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallama, kilichokuwa kinafahamika na kinajulikana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, picha zilikuwa katika miundo miwili. Kama nitakosea mnisaishe hapa hapa, msinisubiri nimetoka hapa hapa, tunazungumza mbele ya shekhe wetu. Tukosea bwana, hapo umekosea ama umesahau. Ilikuwa ni picha marsuma au manhuta, ni sawa sawa, picha za kuchonga ama za kuchora, hizi ndio zilikuwepo. Hizi picha za moving camera, picha za photography, twaziingiza vipi kule? Ina maana hapa ndio unatumika mlango wa ijtihad. Mlango wa nini? Wa ijtihad. Ndio mkisikia qaida la inkara fi masail al-ijtihad, japokuwa qaida ni mutlaqa amma, ina quyudi zake kulingana na mitazamo wanaochuoni. Kuna baadhi ya khilafu hazikubaliki, lazima ukate. Si ndio wanatuambia wanachuoni pamoja na kutuletea milango hii, akasema walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara illa khilafun lahu hadhun min an-nazar, au sivyo? Kwa hivyo inawezekana ni khilafu kweli ipo qaima, na pamoja na hivyo tunasema tunakata kwamba hii ni khilafu ipo, lakini hatuzingatii. Kwa nini? Kwa sababu ni khilafu haikubali jitihada. Lakini mas'alatun khilafiyatun ijtihadiyatun la yumkin alhukmu ala almukhalif bidalala, haiwezekani kwamba masala haya ishakuwa ni masala ijtihadia khilafia ijtihadia, na lilijtihadi majali, jitihada ina nafasi katika masala yale. Wewe uje kumwambia huyu kapotea, inatakiwa tunarudi kwa ulama wanasemaje katika masala haya. Kwa hiyo masala ya moving camera, masala ya photography ni masala ijtihadia, kwa sababu nas moja kwa moja ya moving camera hakuna, nas moja kwa moja ya photography hakuna. Kwa hivyo wale ambao wanaofanya ilhaqi na zile picha zilizokuwa ni lafdhi iliyokuja katika lugha, sura ni am, wanasema. Kwa hivyo inaingia kule na huku duna istithna, kwamba maadamu hii ni sura na ile ni sura, inaingia katika musamma sura. Nakumbuka kuna mtu mmoja nilijaribu kunakishi naye masala haya, na mwingine simsemi, nitamwambia Sheikh peke yake. Akaniambia imekuja kalima amma, kullu musawwirin fi nar. Na nyote mnaelewa, kwa sababu naamini miongoni mwetu sisi tumegusagusa hizi fani za kiusuli. Katika alfadh al-umum ni kullu, na hii ni katika yale matamshi ya kwanza yanayofidisha kuenea. Yako mengi sana, lakini hili ni katika yale namba moja. Kwa hiyo kila mpiga picha motoni. Akasema hapa inaingia kila picha. Kwa hivyo ili uitoe picha hii unayoitaka wewe photography na moving camera, lazima ulete dalili nyingine. Sawa sawa imamu, eh? Mwadham, tuko pamoja? Kaambia sawa. Nzuri. Kaambia naomba mimi na wewe twende sehemu wanayotoa kopi. Kwenye photographies, kwenye nani nini? Stationery. Mimi nitakuwa na karatasi zangu. Alafu tukifika pale kwa yule anayefanya kazi ya kutoa kopi, wewe utamwambia sasa kwa Kiarabu, sio mimi. Kaambia wewe utamwambia kwa Kiarabu hivi, naomba unitolee kopi hizi karatasi. Utamwambieje? Akawa anafanya haida. Kaambia hapa hapa nataka twende kwenye ile kullu istighraqiyya al-umumiyya, ama kwa sababu am unajua tunashindwa kuelewa.
Kuna am urida bihi al-umum,
Maiki umeweka chini.
kuna am urida bihi al-umum, alafu kuna am al-mukhassas, na ziko kama tatu: am urida bihi al-umum, am al-mukhassas, am urida bihi al-khusus. Na kila mmoja katika hizi zina dalili zake. Nikamwambia sasa, ili tubakie kwenye am urida bihi al-umum ambao unataka wewe, naomba umwambie mtu wa kopi kwa Kiarabu nitolee kopi jambo hili kama karatasi hizi. Nikamwambia wewe usihangaike sana, utamwambia sawwir li hadha. Ni sawa sawa, sawwir li hadha. Nikamwambia kwa hiyo photo ile kopi inaitwa katika lugha ya Kiarabu inaitwaje? Sura. Kwa kanuni hii ina maana hata photo kwenda kutoa kopi ni haramu, kwa sababu ni sura ile. Ni haram, si picha bwana, ni picha. Nikamwambia sasa sikiliza kitu kimoja. Dalili kama dalili hautakiwi ukaichukua kama jinsi ilivyo, hebu ifanyie ilmam na dalili zingine. Naomba niguse haraka haraka kwa sababu masala haya yenyewe nikisema niyazungumzie ina maana hamna atakayezungumza tena hapa, nitamaliza. Sheikh usinikati kwanza, subiri nimalize.
Muda umekwisha, lakini na kuongezea dakika 5.
Ngoja nimalize dakika mbili mbili. Usinikati kizi kidogo.
Dakika 5.
Naam. Nikamwambia masala haya ni masala ijtihadia, wanawachuoni ndio wanarejeshewa masala haya. Wanawachuoni wameyazungumza katika sura ya aina mbalimbali. Nikamwambia nakumbuka al-Imam al-Albani rahimahullah katika Adabi Zafaf, wa min al-ulama alladhina yunkiruna ala hadhihi al-mas'alati ashadda al-inkar, al-Imam al-Albani rahimahullah, katika wanawachuoni ambao wanapinga sana masala ya picha. Pamoja kwa Imam Fauzani anapinga katika masala haya, lakini Imam Albani anapinga kweli kweli. Ukisoma Adabi Zafaf kuna takriban yani peji nyingi tu anaelezea masala haya. Kienda kwenye takriban kama sikusahau ni peji ya nambari 42, 43 mpaka 44 hapa alipokuwa anaeleza masala ya picha akasema hivi, naomba ninukuu: wa qabla an unhi hadhihi alkalima, wa qabla an unhi hadhihi alkalima la yafutuni an ulfita an-nadhara wa innana wa in kunna nadhhabu ila tahrimi suwari binaw'ihi jazimina ala dhalika au binaw'iha jazimina ala dhalika fa innana la nara mani'a lima fihi fa'idatun mutahaqqiqa. Pamoja kwamba kwa ujumla wake anaharamisha picha zote, ndio msimamo wake na ndio msimamo tena. Wa in kunna nara, ina maana kuna baadhi ya wanawachuoni wengine yuko nao, niko peke yangu sema wa in kuntu ara. Hakuna shida katika picha ambazo ndani yake kuna maslahi ambayo yanahakikika kisheria. Tena kuna baadhi ya mifano akaitaja pale akasema kastiyadhil mujrimin, kama vile kuwawinda wakosefu waliofanya makosa, kuwatafuta, unawatafuta wewe. Sasa swali langu nimuulize hivi, huyo muhalifu sasa, ili upate picha yake utaipata wakati ameshaiba afu akakimbia, umtafute umpige picha alafu mwache akimbie tena ili ile picha muitangaze sasa atafutwe, ama wakati gani? Maanake hii picha ipo imehifadhiwa, inapogundulika kwamba fulani kafanya tatizo anatafutwa, ile picha yake yachukuliwa. Sasa fanyaje? Jamani, huyu bwana ni mhalifu, au sio? Jamani, ala kuli hali, kauli ya Imam Albani inaonyesha kwamba picha ambazo zina maslahi ambayo ni muhaqqaqa hakuna shida. Naomba nitoe mfano mdogo tena katika ulumu alhadith. Kuna mashekhe hapa pia wamebobea katika masala ya hadithi. Sote tunaelewa hukmu riwayati al-mubtadi', hukmu riwayati al-mubtadi', kwamba mubtadi', mtu wa bid'ah, anapopokea riwaya yake, ile hadithi riwaya yake inakubalika ama ikubalika, hukumu ya riwaya ya mtu wa bid'ah. Kuonyesha kwamba masala khilafia ijtihadia ni masala ambayo yanazuilika ndani yake mambo ya uadui na ugomvi baina ya Waislamu, kwamba wewe unatangaza uadui, unatangaza ugomvi, unatangaza matatizo na ndugu yako Muislamu katika masala ambayo yana aujuhi tofauti tofauti, katika masala ambayo yanakubali maukifi zote.
Sasa kwa wale ambao waliosoma masala haya, masala ya ulumul hadith, wanaelewa kwamba mtu wa bid'a akapokea hadithi, riwaya yake inakubalika ikubaliki.
Dakika mbili, dakika mbili Sheikh Omar.
Wanawachuoni wana mitazamo tofauti tofauti. Wapo wamesema kwamba riwaya yake itakubalika, na wapo waliosema riwaya yake haikubaliki mutlaqa, na wapo ambao waliosema kwamba riwaya yake itakubalika idha lam yakun da'iya, ikiwa halinganii.
Dakika mbili.
Kini nenda kamwangalia Ibn Salah, nenda kamwangalia al-Imam Ahmad Shakir, wanasema nini katika masala haya? Wanasema walhaqu man kana sadiqan lahja, mtu ambaye ni mtu wa bid'a lakini ni mkweli katika mazungumzo yake, ni mkweli, riwaya yake inakubalika. Riwaya yake inafanyaje? Inakubalika. Nenda kwenye Mizanul I'tidal ya Imam Dhahabi, alipokuwa anafanya tarjuma ya Abana ibn Taghlib, anasema hivi: shi'iyun jaldun lakinahu saduqun. Tazama, lakinahu saduqun falana sidquhu wa alayhi bid'atuhu وقد وثقه الإمام أحمد ويحيى بن معين وأبو حاتم الرازي. Hii ndio insaf.
Sheikh Omar.
Imam Ahmad ibn Hasan al-Muallim ana maneno niamalizie, anasema wa ma'a al-mukhalif la tadhiqu suduruna fala budda an takuna suduruna rahba fi al-masail allati yasughu fiha al-ijtihad wal khilaf sa'ir.
Haya, malizia, malizia maneno haya. Naam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masala ya picha ni kweli mimi ndio nilikuwa sababu ya shekhe kuandaa darasa hili. Mimi sio haya tu masala haya. Mimi ulikuwa ukiandika kombe tunakuja na upanga tunapigana. Ukiandika kombe ulikuwa ukiandika, ukithubutu kuandika wewe ni mchawi namba 1 duniani. Wanaelewa tu. Yaani wewe ni mchawi namba 1 duniani na wewe ni adui, hautakiwi kabisa kwa karibu yangu. Mshenzi bardhuli mkubwa ulikuwa. Shekhe masala picha alivyogusa nikamtazama pale, sema sasa nimeletwa kwa shekhe kweli. Mbona anaregea regea sana huyu? Fatwa zake anazitoa kiwepesi wepesi vile. Katika hili swala sikubali. Nikaleta hadithi ya Mtume nikamwambia la ta'ata la hawla wala quwwata la ta'ata lil makhluq fi ma'siyati al khaliq. Sheikh kwa hili sikutia hata kidogo. Basi Allah muhifadhi Sheikh, na Sheikh pia tusamee kwa sababu kama vile ilikuwa ni sura ya kuvunjia adabu, lakini ndio ulikuwa ufahamu wetu. Kwa hivyo Sheikh alikuwa anatusoma anasema huu ni ufahamu wake. Alichokifanya Sheikh alikwenda kuandaa darsa. Kaandaa darsa hilo la mambo ya taswir, tukasoma vizuri, lakini pia masala ya kuandika kombe, Sheikh nakumbuka tumesoma masaili ya ruqya kwa ujumla wake zilikuwa ni takriban karatasi 360 na tukasoma vizuri kabisa. Ndio maana kwa mtu mmoja anasema nyinyi watu wana wewe, ruqya ni elimu. Ukisoma kutub utakuta ni babu ruqya, babu ruqya maana yake ni ilmu. Ndio maana nafikiri ima Ibn Taymiyyah ama Ibn Uthaymeen kama sikusahau, anasema raqi ni mujahidun fi sabilillah, mtu ambaye anayefanya ruqya yuko katika jihadi. Tahadhari kwa wewe ambaye umesoma tu Qur'an, afu maana wapo pia mtu asoma Qur'an, akisoma Qur'an anakwenda kufungua kituo anakuwa raqi. Wanawachuoni wanasema ikiwa haukusomeshwa masala ruqya, ukaenda ukafungua kituo ukaanza kuwatibu watu, ikatokea imekuwa wewe ni sababu ya mtu mmoja kupoteza maisha akafa, wewe unahesabika umeua kwa makusudi. Kwa hivyo sababu ya kuandika kitabu hicho cha taswir, mimi nilikuwa nimeweka msimamo kwamba picha ni haram kwa mujibu wa hadithi ile, bila ya kuangalia madhululati zingine kwamba zinasemaje. Shukrani, assalamu alaykum warahmatullah.